Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Esma Platnumz. Wakristo pamoja na Waislamu wameweza kujitokeza hapa baada ya Esma Platnumz kuwa ameposti video akiwa anasikiliza wimbo huu wa gospel. Hatari kweli kweli. So ni wimbo wa gospel ambao Esma anasema ametokea sana kuupenda, lakini hii pia ni kuonesha kwamba hakubaliani na yale mambo ya kutaka kuleta udini nchini. Ni Muislamu lakini anapenda gospel kweli kweli. Hii ni kuonesha kwamba sisi wote ni wamoja, tunamwabudu Mungu mmoja, kwa hivyo hakuna haja ya udini. Waislamu na Wakristo wote ni wamoja. So watu ndo wanamsifu kwa hilo Esma, kuonesha kwamba yeye bwana hakubaliani na udini, hakubaliani na udini, ana enjoy na gospel. I say, unanipenda nuru yako gizani, hatari kweli kweli. So ndo hivyo, ni video ambayo kaweza kuiposti, hatari kweli kweli. Ndio, hatari kweli kweli. Alafu tu akaja akasema katika nyimbo ambazo ametokea kuzipenda kweli kweli mwaka huu 2025 ni huu wimbo wa Yebo kwake dada Vestina na Dorcas. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, ambapo huyu hapa anasema kaswida za Kiswahili zinahitajika sana ndugu zangu Waislamu, tujitahidi Waislamu wa madrasa. Kiarabu sio dini, Kiarabu ni lugha kama Kisukuma tu. Huyu anasema kabisa zije kwa wingi. Huyu anasema shua kabisa. Huyu anasema kwamba kumbe hamnaga. Huyu akasema hapana, zipo nyingi tu. Huyu anasema ukiongea mswala kwamba ukiongea maswala ya dini ya mtu try to be humble, sababu ukisema uchokonoe watu utaulizwa una uhakika gani? Amini unachoamini bila kudhihaki dini ya mtu. Hakika sisi Waislamu tumekatazwa kuwasema maneno mabaya watu wasio dini yetu. Yani unajichekesha kwamba yani unachojichekesha hakina hata mvuto. Kaswida za Kiislamu zipo na hata Wakristo wanaimbaga na humwoni mtu anadhihaki, na hata kuomba tunaruhusiwa Kiswahili, ila swala la soma kitu kwamba ila swala tu soma kitu ueleweshwe, kuliko kujifanya mjuaji unajizalilisha. By the way, amemchana huyu aliyesema kuwa kaswida za Kiswahili zinahitajika sana ndugu Waislamu, tujitahidi. Waislamu madrasa sio kwamba madrasa Kiarabu sio dini. Waislamu wa madrasa Kiarabu sio dini. Kiarabu ni lugha kama Kisukuma tu. Alafu akacheka. So nadhani huyu hapa ndo kimemkwaza hicho kucheka. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba proud to be siku hizi tumeacha shobo kimya kama hatuoni vile. Huyu anasema tumsifu Yesu, mashallah. Huyu anasema milele amina, alhamdulillah ya Rabbi. Huyu anasema alhamdulillah, tumsifu Yesu Kristo. Huyu anasema amen, amina, kwamba amen, amin, amina. Huyu anasema milele amin ya Rabbi, Mungu ni mmoja tu, alhamdulillah. Huyu anasema wimbo wangu pendwa kabisa huo Dakijuso. Huyu anasema mbona kama naupenda ghafla pia huu wimbo. Huyu anasema kwamba mwenzetu huyo. Huyu anasema hadi wewe pia kwamba hadi wewe pia umehisi rohoni. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristu, asalamu alaikum. Huyu akaja akasema inshallah Bwana Yesu Kristo asifiwe, alhamdulillah. Huyu anasema tuna kwamba tunakukaribisha dada Esma Platnumz kwenye kwaya yetu ya Mtakatifu Gen Z, Kimara Mtakatifu Disemba 9.
Huyu akaja akasema amina, alhamdulillah. Huyu anasema kwamba ikiwa bado anapumua, jina lako ndo najivunia. Anasema kwamba tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako itaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako nifike mwisho wa safari. Huyu akaja akasema alhamdulillah, Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema wameimba wawili itapendeza ukiwapa wote Esma Platnumz. Huyu akaja akasema amin, mashallah. Huyu anasema nyimbo yangu pendwa, naipenda sana, naipenda sana. Naweza kusikiliza hata mara 100 warai. Huyu akaja akasema wewe ni mimi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba inaitwaje? Huyu anasema hii anaipenda ila ya mapenzi yako ndio namba 1. Huyu anasema kwamba my song. Huyu akaja akasema nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari yangu. Huyu akaja akasema bora yako wewe, ulichagua rangi hii, achana na mikaroti. Imekuwa mingi sana karoti kama karoti. Huyu anasema kwamba hadi live upo hivyo hivyo au ni macho yangu tu. Huyu akaja akasema kwamba mimi kiukweli hata mimi huu wimbo naupenda sana. Huyu hapa anasema anasemaje huyu? Anasema kwamba karibu sana Esma Platnumz katika dini ya Kikristo. Huyu akaja akasema Zuchu anakupenda sana, anakupenda kwamba anakupenda sana, acha roho mbaya. Huyu akaja akasema haki tena ni wimbo wangu wa mwaka huu. Huyu anasema mashallah. Huyu anasema kabla haujanunua iPhone hakikisha unafanya mazoezi ya kuishika mbele ya kioo. Huyu anasema Mungu anisaidie na mimi siku moja nishike hiyo simu. Huyu anasema kwamba nasemaje? Ina maana hujui tarehe ya wifi yako Zuchu, mbona sijaona ukimuishi? Huyu akaja akasema ndoa ya Kikristo inakufaa sana Esma Platnumz.